Yaani ni nyinyi. Ni nyinyi. Mmekuja wengi hivi. Hadi Wanjiru huko nyuma. Nyuma Wanjiru, wewe ulisoma na basari. Wewe Martin unacheka hapo na wewe pia ulisoma na kuni. Thank you guys for making this a reality. Mko poa? Mko fiti? But then guys, I'm here to tell you that you should be ready to face reality. Eh? Because if you're not ready to face reality, wewe inakuslap. Unajua reality inakaaje? Reality ni unaweza kuwa na rafiki yako mwenye ana earn 1 million na wewe una earn 10,000. Kwani nimeguza wapi? Nimeguza 1 million ama 10,000? And this does not mean that they love you way less. Tunaelewana? Ni kama siblings. Siblings, they don't want to see you enjoy some certain privileges that they can't enjoy. Huh? Sibling ni mtu mwenyewe anakupenda, but if you are enjoying a certain privilege that they can't enjoy, huwa anakusnitch. Si ndio? Eh? Na kwanza snitch, unajua snitch unaenda unasikia sijui mtu alikusnitch, sibling wako anakusnitch ukisikia na ukiona. Kwanza they even become more creative, wanatafutanga creative ways za kusnitch. Kama my sister alikuwa anatafuta hadi wimbo. Madhe amekuja tu vizuri, unasikia sister yangu ameanza kawimbo. Kuna mtu aliona TV mchana nako hapa anajifanya na kulikataza. TV, TV, TV ya mama. Aliona TV mchana na tulikatazwa. Mimi na mimi naweza sikia sister yangu ametoa ambao wa kusoma nikose kuingia studio. Anisnitch peke yangu. Si pia mimi nimseme. Pia mimi naingia studio. Kuna mtu alichukua 50 50 bob ya mama. Alichukua 50 bob na kaiseti hapa. 50 50 50 ya mama. Alichukua 50 bob na kaisunda hapa. Sasa kitu sikujua, pia Maadhi anataka kuingia studio. Nisikia tu Maadhi amevaa headphones. Ule wa kuona TV mchana na pia ule wa 50 bob. Kujeni hapa sasa, kujeni hapa wachapa. And that is the reality of life. Parents love us, but hiyo ni harsh love, si ndio? Na wanatupenda kweli, si ndio? But watu sijaelewa kama walikuwa wanatupenda ni walimu. Are there teachers in the house? Pigeni wewe walimu, wale walimu wa Sunday school najua mko hapa. Are there teachers in the house? Unajua, let me tell you, this is a true story. Mimi nilisomea shule yenyewe, it was very strict na tulikuwa na one unique teacher. Mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Samuel. Eh? Mr. Samuel, wacheni niwaexplainie. Mr. Samuel ni mwalimu mwenyewe alikuwa anafunza only one subject. Mshaiona mwalimu anafunza one subject? Eh? Not mathematics. Not sijui Kiswahili. Sio English. Sio sijui. Alikuwa anafunza CRE peke yake. Huyu mwalimu alikuwa mkubwa wa guidance and counseling. Huyu mwalimu on top of that alikuwa ameokoka. Ushaona mwalimu ameokoka unaweza dhani wanaongea na Mungu direct. Eh? Nakwambia huyo mwalimu alikuwa anakupenda kwa makosa. Anaamua kukupiga kwanza vita ya kiroho before akupiga ya kimwili.
Ulikuwa kwanza akipata kwa makosa anakwambia lala chini, lala chini, lala chini, spare the rod and spoil the, spare the rod and spoil the, lala chini, that is Ephesians 6:1. Unapigwa. Na Mr. Samuel ni mtu ulikuwa unamsikia kutoka kwa umbali. Kwanza akikuja ulikuwa unasikia kawimbo. Jina la Baba ni ngome langu, jina la Baba ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Ukisikia hiyo wimbo unajua ni nani? Mr. Samuel. Our school tulikuwa tunaamka 4:45 a.m. ndio tukue prepped by 5 a.m. Kwanza ikilia kuna kale kasauti kanaambianga mtu extend. Si mnajua hapo kasauti? Lala kidogo. Si extend ulale mpaka 4:50 alafu ukimbie 10 minutes tufike daro, kwani si ulale? I didn't know well. Mimi nililala. Nilikuwa nimelala tu hivi nikasikia jina la Baba ni ngome langu, jina. Nikashindwa. Ayaya. Nifanye nini? Nifanye nini? Toka tutapatana, si ndio? Si lazima sana nijifiche. Nijifiche wapi? Nipeni ideas. Nijifiche wapi? Ah, chini ya kitanda shwari na mnatumia hiyo akili Nairobi. Chini ya kitanda. Chini ya kitanda hapa mtoto akikuja hapa, ago, tafuta mtu atatafuta wapi? Chini ya kitanda. Chini ya kitanda is so basic. Yeah? So, sijui kama mnajua haka kashimo kanakuanga hapa juu. Kasi. Mnakajua? Si tujifiche hapo juu. Sometimes in life you just have to do the extraordinary. Si ndio? Do the extra. Kwani mwalimu anaweza ingia anza kutafuta juu? Mwalimu mtu anafanya nini juu? Jina mimi nimeshaingia juu la Baba, are there students still sleeping? Ni ngome langu jina. Ah, I thought kuna students. Akienda kutoka kale kasauti kaliniambia extend. Kakaniambia acha Mr. Samuel aende hivyo. Mr. Samuel mwenye amekutesa utaacha aende hivyo. Sio mprank. Nikiwa pale juu, sinajua Mr. Samuel ameokoka. Si ni prank. Samuel, Samuel, Samuel. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord. What are you doing in the dormitory? I'm looking for students, my Lord. I'm looking for students. I'm looking for students. Do not look for students. Go unto thy staff room and go unto go unto. Mr. Samuel akashindwa. Mungu anastama. Mr. Samuel akamwangalia Mungu. Kuangalia Mungu pia Mungu akamuona. Nilisikia tu Mr. Samuel anasema, Austin, Austin, Austin. Come thy down. Nakwambia nilipelekwa staff room, nilipigwa. Nikitoka hapo nilikuwa nakaa nikaa nimetoka Gethsemane. Okay, Gethsemane is a little bit polite. Wacha tuseme Golgotha. Now, the reality of life is that mashine zikianza kufuata huwa zinakufuata karibu the whole week. Si mnajua hivyo? High school, na sijui ni kwa nini. Sasa kuna siku tuko high school, tuko ile mkutano ya kuua masiku. Si mnajua hiyo mkutano? Mnajua kila mtu hapa ameua masiku. Si mnaua masiku pia nyinyi? Tuko a very crucial meeting. Tuko mimi, tuko kwa dormitory, tuko mimi na marafiki wangu Kevin Titi, Davis Michuki na mimi sasa. Tuko huko tunaua masiku tunasema toa hii wiki, hii wiki nitakuwa drama festival. Toa hii, hii hapana, hii tutakuwa scouts. Toa hii, toa. Tuliua masiku, tuko form 2. Nimebakisha only 2 weeks nimalize shule.
Afadhali mimi. Mtu kama Dennis Michuki, shule ndio inamuoa 2 weeks. Tuko wote tunaua masiku, tunaua masiku, tunaua masiku, tukasikia jina la Baba ni ngome langu, jina la Baba. Guys, si tujifiche. Sasa nataka tukue creative. Tujifiche wapi? Sasa tuko watatu, tujifiche wapi guys? Eh? Ati kwa box, surely. Oh, na imagine ati sisi aliweka Austin box. In a boys school. Sometimes in life ukijipata kwa situation kama hiyo, just do the ordinary. Tuliamua kujificha chini ya kitanda tukiwa watatu so as to reduce the chances of us being caught. Tukaingia chini ya kitanda, mimi, Dennis Michuki, Kevin Titi. Jina la Baba. I think I have voices in this dormitory. Ni ngome langu, jina la Baba. And whose legs are this? This must be Kevin Titi. Kevin Titi, you are the only tall person in this school. Kevin Titi, toka, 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 toka. Kevin Titi, and are these school shoes? Kevin Titi, can you get out of? Wait, Titi, toka chini ya kitanda. Hadi tuko hapo chini tunaambia Titi, we, Titi toka. Mwalimu akinama atatuona tuko watatu, Titi toka. Na kuna kitu mbaya kama wagi ukiwhisper. Titi anatoka kweli? Mr. Samuel akasema acha nijichukulie Titi. Titi, yani I'm here nikuite na alafu ushinde. Aya. Hata uko peke yako. Mko wawili. Toka na uite rafiki yako. So Titi kuona hakufi peke yake, Titi akatoka. Tukabaki wawili. Sasa tunashindwa, juu mwalimu amesema wawili, nani atatoka? Kati ya mimi na Michuki, nani atatoka? Ushaiona heated debate, nyinyi mnasemanga hizi za Senate. Hey, Michuki toka. Ai, si mazee mimi siwezi toka, nilikuwa suspension last week, siwezi toka. Ai mazee mimi mzae ni mkubwa wa PTA pia siwezi toka. Titi, can you call your friend? Titi ni wewe sasa utaumia. Titi, can you call your friend? Dennis Michuki kuja, tushaonekana. Nakwambia sijaiona mtu amenunuliwa haraka hivyo. Dennis Michuki akaambia Titi, hey, usiniite. Nitakupaia maziwa na mandazi. Lenga. Haya, Dennis Michuki baki, Austin kuja tumeonekana. Nikakwambia shida zikianza kufuata huwa zinafuatana zikia. Shule yetu kulikuwa na bullying. Alafu bullying ni kama corruption. Eh? Corruption, it is only bad when you are not part of. Bullying, it is only bad when you are the one receiving it. But kama ni wewe unabully mtu mwingine, it is the best thing. Eh? Ndio ujue bullying ilikuwa mbaya shule yetu. Mimi ni mtu nimedansia hadi news. Ulikuwa unaitwa na wewe form 1 kuja hapa. Wewe form 1 kuja hapa. Nataka nikuwekea news Sudan, sawa? Una imagine kudansia news? Vijana watatu wakamatwa na kutiwa mbaroni baada ya kupatikana na misokoto ya bangi. Vijana hao walionekana wakitoka maeneo ya Kariobangi huku wakiwa wamejihami na masilaha kama panga. Mapolisi kusikia habari ile hawakungojea, ila walienda wakifyatua marisasi. Na imagine ufanyiwe hivyo, unaweza kosa kubully mtu mwingine. Nilikuwa nangoja sana nitoke form 1 niingie form 2 so that I can bully wenye wanakuja, si ndio? Ama mnataka culture ishe? Mnataka jina bully niende wapi?
Si lazima ikue. Venye nilifika form 2, nilikuwa na spot form 1 kutoka mbali. Juu form 1 ako na blazer mpya, trouser mpya, kiatu mpya. We form 1 kuja hapa. We form 1 kuja hapa. Hiyo siku nimeita form 1, kumbe si form 1. Form 1 kugeuka. Jina la Baba ni ngome langu, jina. Ilibidi nigeuze hiyo statement mbio ikuwe shairi. Wewe form 1 kuja hapa. Nikufunze, nikuelimishe, nikuonyeshe njia za shule ili uweze kusaidika. Mr. Samuel atanisamea. Golgotha. Nakwambia our school was so strict, hatukuwa hadi na canteen. For sure, hatukuwa na canteen. Shule yetu ilikuwa strict design yenyewe. Unaona kukuwa na kitu kama Big G. Chewing gum. It was illegal. Chewing gum, mwalimu alikuwa akitoka class ndio unaitoa chini ya loka, unairudisha kwa mdomo, unaendelea kutafuna na uiache hivi hivi. Big G ni kitu ilikuwa inaibiwa. Mtu aguze loka yako hivi chini asikie, si ndio hii? Big G ulikuwa unapata mtu akiingia na Big G moja ingempeleka, Big G ni kitu ilikuwa inafaa kukupeleka kama 2 terms. We. We, okay, sawa, 1 term. We. Nawe mnanishangilia na nikikuomba mnasema justice for Austin. Mimi naongelelea Big G, sawa? Big G ya kutafuna. Niendeleeni kutafunwa na serikali. Big G ni kitu ilikuwa inaibiwa. Ni kitu hata ukilala nayo usiku ulikuwa unalala ukiwa umeface chini. Juu ulikuwa unageuzwa umekula Big G half term, alafu mtu anakuja anaiendeleza for the rest of the term. Nyinyi mnataka nishikwe. Sasa Big G ukikula hivyo, mimi kuna siku sinakwambia Big G ni kitu ilikuwa inaibiwa. So mimi nimetafuna Big G, nimelala tu vizuri. Kumbe usiku nililala vibaya, Big G ikatoka ikashikana na nywele. Asubuhi nikiamka niko na patch ya white hapa. Yaani kutoka kwa umbali ungedhani ni akili ina leak. Sometimes kuna point ukifika kwa life you must get advice. Nikaamua kuendea my friend Titi. Nikamwambia, hey, Titi mazee, nililala na Big G sasa ona Big G imestick hapa mazee, sasa tufanye aje? Titi as a friend akaniambia, sijui hata mbona unajistress na hii story. Hii kitu si upige kiwi. Not all advice unafaa kuchukua, but nilichukua hiyo. Tukapaka kiwi. At least for once I was polishing something in school. Tukapolish, lakini tukakaa hivi tukaona, ai, side moja ni black sana. Tukaamua kupolish the whole head. Si hata subject tuna polish zote. Tukaamua kupolish the whole head. Kumbe hiyo wiki, hiyo siku, Mr. Samuel ameorganize weekend challenge. Jina la Baba ni ngome langu, jina la Baba ni ngome. Tuko kwa dining hall, tumeorganiziwa hadi guest preacher amekuja. Guest preacher akaanza kutuombea. I want to pray for these students, oh God, because I can see their bodies are structured like vehicles, where the legs are the wheels, the stomach is the fuel tank, and the head is the engine. God, I want to pray that touch their engines, touch their engines, touch their engines. Nakwambia engine yangu iliombewa.
Hadi ikaanza kumwaga oil. But finally nilimaliza shule. I passed with flying colors. Eh? Eh? I passed with flying colors. We, nilipass na flying colors. Alafu you remember we all had that fantasy ya mi nikimaliza shule mi nitakuwa naamka, nikiamka mapema ni saa 8 ama nikiamka mapema sana ni saa 7, na naamka tu kukula. Kukula peke yake. See, we all had that fantasy. But the reality now hits you after umemaliza high school, you have a lot of time. Unajipata juu your body is still programmed. Bado kuamka utaamka 4:45, si ndio? Kulala bado utalala 10. Imagine all those hours hakuna kitu unafanya. Eh? So nikaona an idle mind is the workshop of the... Nikaona hapa nikiendelea kukaa hivi nitapotea. Nikaamua kujiunga na activities. Nikaamua kufanya driving, nikaingia nikafanya computer packages. Ilikuwa inaitwa ICDL. Wale watu wamefanya ICDL, hello. ICDL, hello. Mtu hawezi sema, we. Venye mlikuwa mnatembea hivi nikawa mahackers. Nikaamua nikaingia nikafanya ICDL. Ndio huyo mimi tena nikajiunga na church, nikaanza kuingia kwa choir, nikajiunga pia nikaanza kufunza Sunday school. Now it got to a point, kanisa yetu walikuwa wanataka kununua piano. Kanisa wakachanga 85,000 wanunue piano. Hii pesa wakaamua wapatie Baba Amos. Our church tunakuwa na Baba Amos. Baba Amos akapatiwa pesa. Baba Amos kupatiwa pesa akamwambia no, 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 Bishop, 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 Bishop. Nikubalie nikatae hii pesa kwa sababu okay, I know I work in Nairobi and please, mimi ni mzee. Mimi hata mkinituma hii piano nitaenda niwaletee kinanda. Afadhali let's do this. Mimi sijui mambo mzuri ati hii mambo mingi. Let's look for a young person, someone who is very young, at least kama Gen Z. Hao watu Gen Z wanajua vitu mingi. Eh? Tutume at least mtu kama Austin. Na unaona Austin ako kwa kwaya, Austin anafanya driving, Austin ndio huyo pia anafanya computer packages. Guess what? In fact, kwanza hawa Gen Z, kwanza kuna kitu nilisikia wanasema sijui ni Terrific Tuesdays. Mahali ukitumwa ununue sijui kitu, unanunua kitu unapatiwa kitu ingine extra juu. So, mi kama Baba Amos, I prefer Austin. Wakanituma on a Tuesday ili just in case nikiweza enda Nairobi nikuje na piano ngapi? Kanisa wakachanga 85,000 wakanipea nikuje Nairobi. Remember, natoka Nyeri na kujia piano Nairobi. Nishaikuja Nairobi. Najua mahali piano zinanunuliwa. But let me tell you guys, kama hujui Nairobi na umefika Nairobi, don't act like a stranger. Just walk. Ukishuka tu hivi matatu, just walk. Ukipata hata nao watu wanakuuzia sijui Samsung Z Fold sijui 5,000. Nimefika Nairobi saa hii na mnataka kunikunja. Wewe, just walk. Nimetembea, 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 nimetembea. Nimefika mahali kuna, si mnajua hizi kuku? Unajua hiyo kuku ukiwa na 85,000 huwa inakufanyia hadi hivi. Hiyo kuku hadi unasikia ndamiangr. Hadi unasikia nothing beats a Jet2 holiday. Lakini kumbuka hii pesa nimepewa na kanisa, na kwa nyumba ya Bwana it's either you come out with a blessing or with a... Hii pesa ni kule kweli.
Okay, sawa. Okay, tufanye hesabu kidogo. Huyu mtu ako hapa nje na kengele, anapiga kengele akisema kuku na chips 350, kuku na chips 350. 85,000. Tutoe 350. Ninunue piano ya 84,000. Kanisa itajua? Kanisa itajua? Kanisa inaweza jua? You will go to hell. Nyinyi siwezi wasikiza. Nikaona hapa sasa nitatumia hii pesa vibaya. Nikaona wacha niendelee kutembea, nikaendelea kutembea. Nimetembea, nimetembea, nikafika mahali sijui nauziwa duvet, mwiko na arimis. Nikashindwa hii ni message gani wana. Nikaona hii pesa nikiendelea hivi nitaikula. Anytime you get lost in Nairobi na hujui direction, please go back to archives. Mnielewa hapo vizuri? Ukipotea Nairobi na uone hujui mahali pengine unaweza enda, rudi archives. That's what I did. Nikarudi archives. Sasa nimerudi archives, I'm now frustrated. Niko hapo archives nasema sasa nitanunua hii piano. Nikaamua kuomba. God, I come before you this afternoon, oh God. I pray that you may show me where these pianos have been sold. God, I've never been into Nairobi. God, I want you to show me a sign. The way you showed the Israelites the way. God, I want you to show me the way. God, I'm opening my eyes right now. God, show me the way. God, give me a sign. God, I'm opening my eyes. God, I'm opening my eyes. Show me a sign. Nilifungua hivi macho, nikapata Tom Mboya amepoint Sabina Joy. Niwaulize tu swali mzuri. Unaweza kataa sauti ya Mungu? Unaweza kataa sauti ya Mungu? Jona alikataa akamezwa na samaki. Lot's wife akageuka chumvi. Si niende tu pia, si mimi nimesema nipewe sign. Si Tom Mboya ndio hiyo amesema ni hapa. Nikaenda. To make matters worse, nilifika hapo nje ya Sabina Joy nikapata wameweka poster ya Amapiano Tuesdays. Nimekujia nini Nairobi? Nimekujia nini Nairobi? To make matters worse, huko ndani ngoma wanacheza ni piano piano.
Piano, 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 piano.
Nikasema hapa siwezi kuwa nimefanya makosa. Hata kabla nimalize hiyo statement nikasikia mimi sina makosa.
Itsabo Makeba. Ay, usibone masingena. Ebaba ne-jealous. Ay.
Nikasema sasa hapa ndio piano. Si ndio? Hapa ndio wanauza piano. Ni kama wacha nipande stairs. Kupanda stairs napatana na sales ladies. Wamevaa nini? Miniskirt huku. Wananiambia customer 250, piano 250. Nikasema ai, hii piano labda ni model. Lakini wacha niendelee tu kupanda. Nikapanda stairs. Nikapatana na salesperson mwingine hapo ananifungulia hadi store. Kufunguliwa store napata kitanda. Guys, mimi nikajiambia wanajua nimetoka Nyeri, nimechoka. I need to rest. Because piano si kitu unaweza nunua na clouded mind, si ndio? Piano ni kitu unanunua na clouded mind. Akaniambia toa trouser. Si wewe wenyewe mna overthink, si pesa iko kwa trouser. Si pesa iko kwa trouser. Toa trouser. Kitu sikujua hiyo siku kumbe kuna msako. Nisikia tu mlango. Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu wa gatuzi wa Nairobi.
Huku. Afande, afande kuja, afande kuja, uone kuna mwenye alikuwa anataka kuanza, afande kuja. Afande kuja. Afande akakuja. Trouser iko huko. Tukaonana na afande. Nikamuona. But thank God hakunishika. Do you know what? Kwa sababu nilikuwa na kitu kidogo. Nikaona sasa hii pesa itapotea. Nikaona si Mungu ameniokoa hapo. Nikatoka hapo mbio nikaenda at least kwa hoteli, nikunywe at least chai. Si umeona mahali nimeponea? Imagine pesa ya piano ingeenda hivyo. Na Martin pale ana relate, ni kama pia ametumwa piano. Nikaona sasa hii pesa itaenda. Nikaamua nikaingia kwa hoteli, nakunywa hapo chai. Kando yangu hapa nyuma kukakuwa na jamaa fulani anasema sijui nauza bots sijui nini, bot moja nikiweza uza naweza kuuzia bot moja 40,000 itamine mine. Kumbuka anaongelelea wapi? Hapa nyuma. Kumbe we. We simtulie huko nyuma. Tunaongelelea mambo ya chai. Mimi nasikia watu tu wanauza bot hapa. Kumbuka niko na 85,000. Amesema bot anauza 40,000. Hey, anauza bot. Hiyo yote anaambia jamaa mwingine hapa, mimi nakunywa tu chai. Nakunywa tu chai hapo. Hey, akasema anauza bot. Kitu ikaniambia, si amesema anauza bot 40,000. Alafu anasema ati kimaini mine mine by jioni naweza kuwa na 120,000. Nyeri narudi na piano ngapi? Nyeri narudi na piano ngapi? Nikamwambia boss, si ninunue hiyo bot. Nikampatia pesa 40,000, tuka exchange contact. Kaniambia wewe angalia system, by jioni kitu itakam. Kasema sawa. Nikaendelea kunywa chai. Sasa nimebaki na 45,000. Okay, nilipa chai 150. Baki na 44,000. Nikaona sasa hii pesa nitaikula. Nikaona wacha ni deposit at least kwa bank. Si ndio? Juu hii pesa sasa itaendelea kuisha. Wacha ni deposit hii pesa kwa bank, alafu kesho asubuhi niamke nitafute piano. Nikaenda nika deposit kwa ATM agent fulani hapo. Hata afadhali hiyo pesa ikae kwa ATM. Nikaenda mimi nika deposit, nikatafuta room Nairobi, nikalala, at least kesho niamke na a fresh mind. Nikiwa nimelala tu hivi kwa ile room yangu, nikatumiwa email. Hi Austin, my name is Abdi Okafor. I'm a prince in Nigeria. Since my father died 3 days ago, the members of this community want to kill me and inherit my wealth. On realizing this, I decided they're not going to get any penny. I'm going to use this money for charity. So Austin, are you in a position where I can send you $3 million? Si huyu ni Mungu? Eh? Na in fact naweza kuwa nimetoka Nyeri nikuje ni save Abdi Okafor. God works in so many ways. Si ndio? Sema amen. Nikasema yes, I can help you. You can send me the $3 million. What do you want? Kaniambia Austin, I just need a photo of your ATM, the front side and the back side. Kambia only that? Ambia yes. But first I'll send $60,000 US. Piano naenda na ngapi? Kacha Acha. Nikamtumia. Na in fact before nilale nikaombea Abdi Okafo. God, I pray for Abdi Okafo. Those people who want to kill him, those people who want to murder him, those people that don't want to see me receive the 3 million. No. Okay, God, just protect Abdi Okafo. Nikalala. Si bot bado inaendelea kumine pia. Nikaamka asubuhi, kitu ya kwanza sasa nilitafuta mahali wanauza piano before. At least ni withdraw, si niko na pesa. Si bot ina mine. Si ndio nimetumia 60,000 USD. Nikaenda kwanza kwa duka ya piano. Kasema, leta hii, leta hii pia. Saa mimi hapa natuma tu picha kwa WhatsApp group ya church. Baba Amos wanabishana huko na bishop. No, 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 no. Don't get a red piano. A red piano signifies danger. Please, get a black piano with a touch of white. Kasema leta hii. Leta hii, leta hii. Si niko na pesa. Leta PDQ nilipe. Tit, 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 tit. Insufficient balance. Tit, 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 tit. Insufficient balance. Why PDQ ifanye? Leta ya banki yangu. Tit, tit, tit. Insufficient balance. We, nikaona sasa hapa wacha niende kwa bank. Nikaenda kwa bank, where's my money? Nimedeposit hapo pesa jana, nimetumia pesa na Abdi Okafo. I already have a bot that is mining. What do you want to tell me that mnataka kuniibia? What bank is this? Nikaambia Austin, calm down. Austin, calm down. Kuja tukusaidie. Account number ni gani? Rrr, nikawapea. Kitu ya kwanza ule nani aliniambia, Austin, umetravel leo? Kamuuliza kwa nini? Juu naona ume withdraw pesa Ghana. Abdi Okafo amenifanyia ile kitu. Lakini si niko na plan B. Si bot ina mine. Acha nipigie mtu Nairobi usiwahi kaa na ati ya so moja ai. Nikaenda kupigia mtu wa bot. Kupigia mtu wa bot nikapata sina airtime kwa simu 1. Okay, nikampigia. Kumpigia ni tululu, tululu. Hapa ndio nikajua sasa I have been scammed. I have been conned and I'm going to go to Nyeri without a piano. Nikaenda Nyeri bila piano. Nikaenda nikabreakia bishop the news. Nilikuwa na feel so depressed. But then sikuenda church for like 2 months. Nilikuwa so depressed. Una imagine makosa yangu imecost church 85,000. Bishop baadaye akakuja akaniambia Austin, si mnajua venye wanakujanga? Austin, don't let a mistake define you. This mistake can be your new way. Unaweza pata Mungu anakutafutia njia. Wengi wanaweza dhani wewe ni mjinga. Okay, nilikuwa mjinga. Wakaniuliza, what do you want? Kawaambia sasa mimi mahali life imenifikisha, I just want to study. Nataka tu nisome. Kaambia unataka kusomea wapi? Nikasema KU. Kanisa wakachanga tena ile committee, wakachanga pesa niende KU kusoma. Guess who is back in Nairobi now?
Sit on level like you know it's put you back in with the automatics.
I'm now back in Nairobi. Sasa si kutafuta piano, sasa nimekuja kusoma. Na in fact, si kitu wanangoja ati nirudi na results jioni, watajua after 4 years. Unajua piano wana expect kesho ama jioni. Shule watajua. Watajua. Nikaenda KU. Kwanza unajua si mnajua KU inajulikana na nini? KU inajulikana na madem. Kwanza KU nilikuwa nimeambiwa ukichekwa uanguke hivi mbele, unaangukia dem, kando dem, hivi dem, nyuma dem. Hadi KU ati unafaa kutembea hivi, juu ukianza inua mikono hivi unaweza guza dem. Yaani hadi kati kileto unaangalia hivi unaona hujui kitu, dem.
Hata madem kumbe hawataki mtu anaishi ndani ya shule. Hiyo ndio kitu sikuwa nimeambiwa. Ati mtu anaishi hostel. Ah, wewe ni red flag. Eh? Kwanza na madem, kwani mnatakanga nini? Eh? Juu hostel nataka tupige hesabu na nyinyi. Hostel rent 3 months, hiyo ni semester moja 4500. Nje per month 7500. Ladies, mnataka nini? Hamtaki mtu ana save? Mess, school mess. Rice ni 12 bob, ugali ni 7 bob, nyama ni 22 bob, soup ni free. The same thing nje ni 350. Ladies, mnatakanga nini? Hapo sasa nikaamua kufocus on my studies. Hapo ndio nilipatana na the one and only, the thug, the kleptomaniac, the criminal. Cheni niwaambie jina yake ukweli. Hosea Stanley Obienji. Obienji kwanza nilipatana naye kwa class, nilikuwa nadhani ni lecturer. Unajua bado alikuwa anatoshana hivyo venye anatoshana. Obienji ni mtu kwanza, kumbe hatukuingia the same year. Obienji alikuwa ameadmitiwa KU 2009. Unajua 2009 ni lini? Wakati KU ilikuwa na bus moja. Okay, wakati Thika Road ilikuwa na lane mbili ya kukuja na kuenda. Nakwambia kama singepatana na huyu jamaa, I would be somewhere in Dubai celebrating 10,000 hours of flight. But I am celebrating 10,000 slaps on my right cheek. Obienji sasa tumekaa na hivi class na bado alikuwa anaongea hivyo. Unaona venye anaongeanga sio? Oi. Tumekaa tu na yeye hivi akaniuliza, "Oi. Unakaa wapi?" Ah, mimi nakaa hostel. Hostel ni pande gani ya Githurai? Nikamwambia, ah, hapa tu mimi nakaa tu ndani ya shule. Wacha ujinga. Ishi nje. Kuishi nje ndio unajipanga, si ndio? Wacha ujinga, ukikaa ndani ya shule hiyo ni nini? Toka. Mimi nadhani time yote Obienji ananiambia hivi, juu yeye maybe anaishi kwa mansion. Kumbe Obienji anaishi kwa bed sitter. Imagine na hiyo size. Anatoshea kwa bed. Wacheni kwanza niwaambie story ya Obienji. Ama mnaogopa? Kwani akikuja hapa anaweza slap kila mtu? Hawezi slap kila, anaweza slap kila mtu. Hawezi slap kila mtu. Obienji ni mtu. Unajua kwanza ana support hii timu ya ujinga, Man U. Kwanza anakaanga ni kama kwanza ameimeza. We, kwani mnaogopa? Si tumuongelee?
Wewe. Wewe.
Ah.
Wewe.
Ah.
Ah, endelea kuongea, banza banza.
Kama kuna mtu amenisaidia kwa hii maisha.
Hatuache uongo. Hatuache uongo.
Ni kweli.
Ah, ulikuwa unasema
If there is a brother I have from another mother.
unajua Austin.
Si ni ile tu nini?
Yaani unakosa story unaongea riba zangu wewe.
Bana ni
Wewe unajua kwa story za kuongea wewe. Nonsense. Sema pole.
pole.
Eh?
Pole. Ai. Yaani hata mwezi nitetea.
Eh?
Yaani mnaona tu mtu akikuja hivi na hata mwezi.
Wewe.
Hamwezi niambia the ways. Dress well.
Wewe.
You are like a brother to me. Pole, pole.
Hebu ambia watu kuhusu bedsitter yako.
Sawa.
Waambie ile bedsitter uliingiza fei, waambie.
Sawa.
Eh?
Sawa, sawa.
Nawaambia.
Sahi.
Sawa. Okay. Nilikuwa niwaambie kuhusu bedsitter yake. But si ameenda sasa hata. Okay, bedsitter yake. Before niwaambie kuhusu yangu. Bedsitter yake ilikuanga, okay, alikuwa ana ka screen hapa. Sijui kama tuite screen. Kwa na ka screen hapa, tena ameconnect the same screen kwa laptop na HDMI kenye inaonyesha kwa laptop na inaonyesha kwa screen. Sijui ako na ka Bluetooth speaker kengine hapa kenye ukiwasha sijui kanawaka sijui vroom, vroom. Si mnajua utoto speaker? Vroom, vroom.
The Bluetooth device is ready to pair.
Na sijui inaweza ita water dispenser, but ilikuwa inatoa maji. But the highlight of the house, alikuwa na bulb ina change rangi. Akiwasha hivi taa white, ta ta blue, ta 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 red, ta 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 green. Hiyo bulb ameitumia vibaya. Nyie mnasema watu wa Audi na Subaru. Hamjapata Obienji akiwa prime. Obienji kwanza alikuwa anakuja na Fei hapo. Fei na kwanza alikuwa mji. Alikuwa anakuja na Fei hapo. Ta. Oh, upendi red. Ta ta ta. Green. Sasa Obienji akaniconvince nikaishi nje. Pia mimi nikachukua bed sitter. Bed sitter, kuna kitu wewe inadanganya mtu akiwa kwa bed sitter unaweza multitask. Si bed sitter unaona kila kitu. Nini uone kwa bed sitter? Si ndio hicho, si ndio hii kitchen, si ndio hii. Si kila kitu iko hapa. Sasa kuna kitu wewe inaambia mtu unaweza multitask. Kama mimi hii siku nimekaa tu hivi, kuna program na watch, at the same time nataka kuchemsha maziwa and at the same time nimekazwa nataka kwenda choo. Lakini si ni kwangu. Si niende choo na remote, nimewekelea maziwa ni watch program. Si ndio? Sasa nimekaa hivi na watch program yangu, shida inakujia mahali maziwa ilianza kupanda before nimalize kuteremsha. Ushaikuwa confused hadi unateremsha maziwa na remote? Lakini si ni kwangu. Kuna mtu ataniona. Kuna mtu ataniuliza. Kuna haja ya kupandisha trouser? Si niende niokoe maziwa nirudi nimalize kazi. Wewe nimeenda nimeshika tu hivi sufuria, Fei akaingia. Oh, confused hata karibu chai. Chai wapi trouser ikiwa huku? The same same bed sitter. Najua nishaiwaambia hii maji ilikuwa inakuja only on Tuesdays. Kipiganga hii story inakuanga emotional kidogo. Maji, unajua hiyo bed sitter kwanza maji ikiwa inakuja on Tuesday. Unajua Monday ukifungulia tap maji ikosa kutoka unasikia tu. Si unajua hiyo sauti? Na mnari, kumbe sio mimi peke yangu nateseka. Topic kigengo, kuna haja ya kufunga. Kuna haja ya kufunga. Monday maji haikuji, mi Tuesday nikaamka shughuli, niko town. Yo, nika Ay, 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 ay. Nilifunga tap. Hadi nimekaa kwa matatu niko confused. Ushaikuwa confused hadi unauliza mtu wako kando, excuse. Tap inafungwa hivi ama inafungwa hivi? Nilimwambia tap inafungwa hivi, nikashuka, nikapanda pikipiki. Kutoka, imagine kutoka Ngara hadi kwa Cairo. Machozi inaenda hadi inashikania hapa inadunda. Ile plot nilikuwa nakaa kwa Cairo, ilikuwa nakaa. Kufika hivyo kwa Cairo, nilipata hiyo crack iko wet. Wewe tunaongelea nyumba. Nikajiambia wacha niingie nione. Kuingia kwanza napatana na ID yangu. ID nataka kurudi kwa location nilichukulia.
Napanda stairs, wewe napanda stairs naona tu maji na venye tu napata maji nikaa inanielekeza kwangu. Lakini kuna ile kitu inaambia, haiwezi kuwa kwako. Ai, kwani inaweza kuwa leo labda hata plot inaoshwa. Lakini wewe enda uangalie. Nimefika hivi. Silinunua ile Bluetooth speaker kama ya Obienji. Ile Bluetooth speaker nikifika hivi second floor ilikuwa ina connect na inaanza kuimba. Nimefika hivi second floor,
The Bluetooth device is connected successfully.
Wangu wangu, Diamond anaimba ni kama ana down. Kapanda. Ufungue hivi mlango wewe kwanza. Kwambia kwangu kumeflood. Eh? Unaona ile duvet sijaiweza kuosha juu sijaipata karai inatoshea. Duvet imesoak maji imetoshea ndani ya jug. Suitcase, nilikuwa na suitcase yenye nimeweka my important documents. Alafu kuna zile title deed nilikuwa nimepewa na madhe ni feature Nairobi. Juu ya home kuna si mnaelewa hizi vitu. Nikaziweka pamoja na KCSE certificate yangu. Zikashikana juu ya maji. So ndipo hapo naziokoa. Hey, kafika hapo nikaona zimeshikana juu ya maji. So kuzitoanisha hivi maandishi ya title deed ikabaki kwa KCSE certificate. Sasa hii KCSE certificate yangu inasoma Samuel Austin Muigai, mean grade 12 acres. School Joska Kamulu, plot number D minus. Nyinyi mnacheka na sitapata kazi. Ama nyinyi Gen Z, unajua Gen Z ndio washtukangi. Gen Z eh? Gen Z eh? Millennials eh? Millennials eh? Bede, kati ya millennials na Gen Z ni wagani walikuwa na sheng noma? Eh? Millennials msiongee ati maponye. Who uses maponye? Mazee John ameshikwa hapo na maponye. Maponye. Alafu Gen Z hawakubalingi wamezeeka. Ni kama my father. My father hakubalingi ati amezeeka. My dad ni mtu mwenye anataka bado kukua .com. Anataka kujua every sheng word yenye iko in the market. Anakujanga tu hivi anasema, Austin umetoka wapi? Oh, sure. So tunaweza sema umetoka Daro. So sahi ni kutuliz. Aha. Sasa nakwambia babangu alipata nikiwatch DJ ya 4. Niko hapo na watch DJ ya 4.
Basi pozi tena maridadi.
Nakupeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Vietnam ambapo tunapata Steve Cho, Steve Cho, chunga! Steve Cho, Steve Cho, Steve Cho akagongwa mjulus. Austin. Hiyo mjulus ni nini? Ingekuwa ungemwambia ukweli. Ingekuwa ungemwambia ukweli. Ngambia mzae, mjulus ni mkono. Nakwambia siku hizi anaitumia vibaya. Alikuja tu siku nyingine akanipata na marafiki wangu. Marafiki wa Austin mko hapa. Naona mmetuliz. Mmetoka chuo. Ama ni dalo. Na mmekula kakitu? Hamjakula? Austin! Sikuja wasema gani mjulus wape kakitu. Wacha hiyo. Aliwitness accident.
Akakuja kutuexplainia home. Mnaona huyu Baba John wa pikipiki akikuja akipiga hii kona, si amepatana na lori, amegongana na lori mzuri. Nakwambia kitu imenishtua ni akina mama Nyagonyi wameleta hiyo mchuruzi. Lakini kitu nashangaa, Baba John alikuwa amebeba huu mbaluya. Mchuruzi hiyo mbaluya ija nini? Hata imekujana tu hivi kidogo. Ninakwambia vitu nimejionea. Tumepeleka Baba John hospitali. Daktari ameangalia hiyo mchulusi. Akasema hii ndio irudi kufanya venye inafaa kufanya. Hii ndio irudi kufanya venye inafaa kufanya. Labda tuweke chuma. And as if that was not enough, tukaenda kwa kanisa. Kwa kanisa hivi babangu akapewa chance. Ni mambo yake ya kujifanya reform. Praise God church. Praise God kanisa huko nyuma, praise God. Praise God kanisa. I didn't come alone. I came with my family. I came with my wife, Simama. I came also with my son, Austin Simama. Tingisha hivi mchulo si watu waone. Sasa ilifika mahali akaambiwa aombeshe. Akasema na tukiwa katika hiyo mood, ningependa tushikane michulo tuombe.
Ladies, wapi makofi ya Austin Muigai?